Tunawakaribisha katika ibada yetu katika mlima wa Bwana, tukaweze kusikia yale Mungu ametupangia. Wacha twende kwenye ibada ili tusikie Mungu anataka tufanye nini ndani ya neno la Bwana. Ujumbe wa leo ni kwamba Yesu apate makao ndani yako na mtabarikiwa. Sema amen. Haleluya. Basi fanya Yesu awe makao yako. Biblia inasema ya kwamba kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yako. Kaeni ndani yangu. Praise God. Yesu anakuruhusu wewe. Yesu anatoa kibali ya kwamba wewe una nafasi ndani ya Yesu, na ikiwa una nafasi ndani ya Yesu, Yesu anataka ufanye makao ndani yake. Haleluya! Ufanye makao. Makao ni nini? Makao ni mahali watu wanaishi milele. Yesu anataka uishi ndani yake milele, na ukiishi ndani yake, haleluya, ukiishi ndani yake na uongozi wa Yesu utakuwa ndani yako, utakuwa ndani yako, utakuwa ndani yako. Yesu anasema kaeni ndani yangu. Yesu hataki mkae pale pengine. Yesu hataki mkae pale pengine. Yeye anataka mkae pale ndani yake. Yeye tu ana nafasi nzuri. Yeye tu amepewa kibali. Biblia inasema kwamba na wote, Yesu anasema wote mlionipatia Baba, hakuna mtu yote alipotea, hakuna mtu alipotea. Yesu anakaa anasema wewe ukae ndani yake. Ukikaa ndani ya Yesu wewe uko salama, maisha yako iko salama, maisha yako iko salama, maana kile kitu unataka iko ndani ya Yesu. Yesu atakupa kila kitu. Ndani yake hakuna kujuta, ndani yake hakuna hasara, ndani yake hakuna hasara. Wewe chukua maisha yako, chukua nyumba yako, chukua watoto wako, chukua mzee wako, mwingie ndani ya Yesu, mwingie ndani ya Yesu, mwingie ndani ya Yesu. Wakati mambo yanakuwa magumu, itapatikana huko ndani ya Yesu. Wakati una jambo lingine, itapatikana huko ndani ya Yesu. Yesu ni mwanzo na ni mwisho. Yesu ni mwanzo na ni mwisho. Somebody shout hallelujah. Mtu akikaa ndani ya Yesu, chukua nafasi yako ya akili na mawazo na fikira, ingiza ndani ya Yesu. Praise God. Kwa sababu uko nje ya Yesu, nje ya Yesu kuna umbwa mwitu, nje ya Yesu kuna mateso, nje ya Yesu kuna dhiki nyingi, nje ya Yesu kuna shida nyingi. Na ukitaka kupona, kimbia uingie ndani ya Yesu. Haleluya! Ukitaka amani, ukitaka furaha katika maisha yako, ukitaka vitu zako ziendelee vizuri, nyumba yako ijenge kwenye mwamba, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu. Ukitaka usidharauliwe, ukitaka usitengwe, ukitaka utetewe, ukiwa mgonjwa utaponywa, kile unataka itatendeka. Jiingize ndani ya Yesu. Mama, jiingize ndani ya Yesu. Yesu ni usalama huko. Yesu ni habari njema iko katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi, sema amen. Haleluya. Yesu asemi ingia kwenye kanisa. Yesu asemi ingia kwenye pasta. Yesu asemi ingia kwenye dhehebu. Lakini Yesu anapenda ruhusa ya wewe kuingia kwake, sababu anajua kwamba bila Yesu wewe utaweza, bila Jehova wewe utaweza. Maana kuna watu huko nje wameingia kwa mashetani, Hawataki uwe na amani, hawataki uwe na jamii nzuri, hawataki biashara yako iendelee, hawataki amani katika ndoa yako, wanataka wanakutakia mabaya. Ukitaka kuepukana nao, ukitaka kuepukana nao, chukua maisha yako, ingiza ndani ya Yesu, ingiza ndani ya Yesu. Wakikutafuta hawatakupata, wakienda kule hawatakupata. Kumbe maisha yako umeificha ndani ya Yesu. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Katika jina la Yesu, ukiingia ndani ya Yesu, wewe uko na ushuhuda, wewe uko na ushuhuda ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anaponya, anajaza na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wacha kusumbuka, Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Usisumbuke na jambo lolote, Yesu atakutetea. Wakiinuka juu yako, Yesu atapigana nao. Wakisema utafaulu, Yesu atafanya ufaulu. Wakisema utakonda, Yesu atafanya utanona. Wakisema biashara yako imeanguka, biashara yako itatiwa pumzi, itatiwa pumzi, itatiwa pumzi. Wakisema utaolewa, Yesu atafanya utaolewa. Mume mzuri anakuja, mume mzuri anakuja, msichana mzuri anakuja katika jina la Yesu. Wakisema utazaa, kwa imani utazaa, yeah, utazaa. Kizazi chako kitakuwa hai, kitakuwa hai. Kwa sababu gani? Yesu anaweza. Kiliwezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Yesu makofi, sema amen. Wapendwa, kaeni ndani ya Yesu. Hebu kaa tu ndani ya Yesu, kaa tu ndani ya Yesu. Fanya Yesu awe makao yako, fanya Yesu awe makao yako. Yesu hawezi kukufukuza. Yesu ni wa rehema, yeye ni wa rehema, yeye ni wa rehema, yeye ni wa rehema. Ukitenda dhambi utasamehewa, utasamehewa. Ukifanya makosa utasamehewa. Can somebody shout amen? Nataka tuhubiri na wewe sasa. Somebody shout amen. Ingia ndani ya Yesu. Ingiza mke wako ndani ya Yesu. Ingiza bwana wako ndani ya Yesu. Ingiza watoto wako ndani ya Yesu. Hii magonjwa unaona kwa watoto, Yesu atamaliza. Yesu atamaliza. Yesu atamaliza. Hakuna madawa itamaliza. Hakuna mganga atamaliza. Lakini aliye juu, aliye ndani yako, uliye ndani yake, yeye ni yote kwa yote. Piga Yesu makofi, sema amen. Piga Yesu makofi, sema amen. Ingia ndani ya Yesu. Mama, wacha kelele, ingia ndani ya Yesu. Mzee, wacha uzembe, ingia ndani ya Yesu. Wacha kuongea mengi, ingia ndani ya Yesu. Madawa itakusaidia. Wengine wanafunga marizi katika mikono yao, wengine wanafunga marizi katika shingo zao, wengine wanafunga marizi katika kiuno yao ili wawe salama. Ilizi itaisha, Yesu hataisha. Ilizi itaisha, Yesu hataisha. Madawa yatayeyuka, Yesu hawezi yeyuka. Ingia ndani ya Yesu ili uwe salama. Ingia ndani ya Yesu ufanye makao, ufanye makao ndani ya Jehova. Kisichowezekana kwa Mungu inawezekana. Mapepo yatatoroka, viziwi watasikia, laana itakwenda. Haleluya! Oh, haleluya! Nasikia kuruka sasa, nasikia nihubiri tena. Kaa ndani ya Yesu. Dunia nzima, ulimwengu mzima, hakuna mtu mwingine anaweza pata mtu pumzi isipokuwa Jehova. Dunia nzima hakuna mtu ana uwezo isipokuwa Mungu aliye hai. Fanya Yesu kuwa makao, fanya Yesu kuwa makao. Piga mwenzako high five, mwambie fanya Yesu kuwa makao, fanya Yesu kuwa makao. Haleluya! Watu wengi wakipata shida wanatoka ndani ya Yesu.
Wanafikiria nikipatiwa miti shamba itafanya kazi. Watu wanakimbilia wamama wenye matiti moja. Kasha. Kuna wamama wenye hii titi ni kubwa, hii ingine hakuna. Hii titi ilitolewa kwa sababu ya kuroga watu. Sasa unamwambia naona titi yako moja. Hii titi moja ni kuonyesha kwa kioo. Huyo mtu anakufa sasa hiyo. Hii titi moja nikionyesha kazi ya mtu inaanguka. Hii titi moja nikilenga boma ya mtu, huyo boma inakwisha.
Nikilenga matiti hii kwa msichana ambaye hajaolewa hawezi pata mume. Haleluya, haleluya. Mama na matiti moja unamkimbilia, mwingine ana macho moja, mwingine ana macho moja. Hii macho inafunguanga wakati mambo haiendi vizuri. Lakini ukisema aroge mtu, hii macho anafungua, anasema nikifungua tu hivi huyu amekufa, nikifunga hii nifungue hii amekufa. Ukitaka kuepukana mambo kama hayo, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu. Uza haleluya, fanya Yesu kuwa makao yako.
Siku hizi madawa, hata ukiwa na dawa hapa kwa hiyo uwanja haitakwisha.
Sema amen. Itafanya nini? Hiyo madawa itakwisha katika jina la Yesu. Hata kama tutakuwa na mikono, lakini pasta hiyo nguvu za Mungu zitashuka. Utafunga hirizi, lakini itakosa nguvu, itakosa nguvu. Kuna watu makanisani wanatesa wengine na kunyonga, wanatesa wasichana wa watu, wanatesa vijana wa watu. Jioni ya leo, adhuhuri ya leo, ukitaka kufaulu, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu, katika jina la Yesu. Waganga watakupata, wachawi watakupata, wenye roho mbaya watakupata, wasara baba masaya, wenye kupiga ramli hawatakupata, maana ndani ya Yesu kuna damu ya Yesu, kuna damu ya Yesu, kuna damu ya Yesu, kuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni hakikisho tosha. Hakuna mtu atakuondoa, hakuna mtu atakupiga vita. Ukiwa na pesa, mipango yako itaendelea, mipango yako sawa sawa itafaulu. Kwa sababu gani? Ndani ya Yesu kuna damu ya Yesu, kuna damu ya Yesu, na damu ya Yesu inatutakasa, inatuokoa, inatutakasa. Ingia ndani ya Yesu, fanya Yesu kuwa makao yako.
Somebody shout amen. Somebody shout amen. Nataka nihubiri mwezi mzima hapa. Nataka nihubiri mwezi mzima.
Hata yule kiziwi apate kufunguliwa, hata yule kiwete apate kutembea, yule amefungwa na kamba na nyororo, hizo kamba ziondoke katika jina la Yesu. Kuna mtendo Paulo na Sila walipokuwa gerezani, waliendelea kumwabudu Bwana, walikaa ndani ya Yesu. Hata ingawa walifungwa, walikaa ndani ya Yesu. Walikuwa gerezani, walikuwa na msifu Jehova, walikuwa na mwinua Jehova. Lakini wacha nikwambie leo hii, maskari walikuwa nje, mlango wa kwanza na wa pili na wa tatu, hiyo milango haijafunguka. Lakini saa 6 usiku jambo litendeka, jambo litatendeka, jambo litendeka kwa jina la Yesu. Malaika walishuka, malaika walishuka na wakakata nyororo, walikata kamba na watu wakawa free, na wenyewe hawa malaika wakafungua milango. Mlango wa kwanza wakafungua, huyo watu wakapita. Mlango wa pili kafunguliwa, Paulo na Sila wakapita. Mlango wa tatu kafunguliwa, Paulo na Sila walipita, wakawa kule nje, wakamsifu Bwana. Kaa ndani ya Yesu na utamsifu Bwana. Kaa ndani ya Yesu, minyororo itakatwa. Kaa ndani ya Yesu, minyororo itakatwa. Hata kama ni maneno, hata kama ni fitina, hata kama ni laana, nyororo itakatwa, nyororo itakatwa mbele yako. Hakuna mtu atasimama, hakuna mtu atasimama mbele yako. Wakija mbele yako watarudishwa nyuma, Nyumba. Somebody shout amen. Fanya Yesu kuwa makao yako.
Simama kwa miguu yako. Fanya Yesu kuwa makao yako. Shikaraba rikobobozaya. Usidanganywe na mtu. Dawa yako ni kukaa ndani ya Yesu. Fanya Yesu kuwa makao na mkono wako juu. Ambia tu Yesu, nakimbilia kwako ndani yako. Nakimbilia ndani yangu ndani yako. Ambia Yesu unipokee. Unipokee Bwana. Shikaraba. Wilkista kuja hapa. Chukua mic, nataka upate nyimbo moja tu kwa ufupi. Nataka Yesu, ninakimbilia kwako. Mtoto wangu nakimbilia kwako. Mume wangu namkimbilia kwako. Mke wangu nakimbilia kwako. Mungu, tunaingia kwako sasa. Huku nje tumechoka. Huku nje kuna mateso.